E bana, hii ni BBS Media na mimi ni Yusufu Jeyara, the International Playmaker, ukipenda niite chambuzi lialia. Niko na Salum Mnolela. Mimi nataka tujue kwenye hizi mechi kadhaa ambazo zimesalia, nafasi ya Simba ni ipi na nafasi ya Yanga ni ipi kwenye mbio za ubingwa? Kaka, uko swadakta kabisa?
Aya, niko swadakta kabisa, Mambo yanaenda kabisa.
Mambo yanaenda.
Ukitazama mpaka sasa ligi inavyoenda, unaona wote wana nafasi ya kuwa mabingwa kwa sababu pointi walizopitwa Simba sio nyingi, ni alama 2 na mechi zilizobaki ni 4, lakini Young Africa bado ana mchezo mgumu mmoja dhidi ya Azam FC. Ila kwangu mimi nikwambie tu Bwana Yusufu, msimu huu kwa the way ambavyo Simba wapo na timu yao jinsi ilivyo, kama wakikosa ubingwa msimu huu inabidi wajilaumu sana sana sana.
Simba kama wakikosa
Ubingwa msimu huu inabidi wajilaumu sana kwa kukosa ubingwa kwa sababu wana timu nzuri. Management wametulia kabisa, tusikii tena ile mara sijui hivi mara hivi. Wana mwalimu mzuri, wanacheza mpira mzuri wa kuvutia, wanacheza mechi ngumu za kiushindani za kupambana na wanashinda. Wana wachezaji wenye quality kubwa ambao wameingia dirisha dogo. Tofauti na upande wa pili Young Africa, nimeona msimu huu timu yao imeshuka. Yaani kuna vitu vingi unaona kabisa sio kama Young Africa ile, hata mechi wanazocheza Yusufu mwenyewe unaziona, eh? Ni mechi za aina fulani hivi, sio kama hizi za Simba Sports Club na ambavyo unakaa unaziona. Kwa hiyo mimi kwangu nikiwaangalia Yanga walivyo, nikiwaangalia Simba, kwangu mimi maono yangu hapa sasa mtu asije bwana sijui nini. Mimi yani Simba kama wakikosa ubingwa msimu huu alafu Young Africa ndo wakawa mabingwa, Simba itabidi sana wajilaumu, yani wajilaumu na wajutie sana, na itakuwa pia hawana bahati. Yani bahati pia ipo upande wao kwa sababu ya ubora waliokuwa nao. Yani sasa hivi nikiangalia Simba nikiangalia na Yanga hivi kwenye mizania, naona kabisa Simba wana tabia zote za kuwa mabingwa. Umeelewa? Siwabezi Yanga, wana timu nzuri pia, wana wachezaji wazuri, lakini nikitazama sasa hivi hata mpira unaochezwa boli kiwanjani, unaona kabisa Simba msimu huu walistahili kuwa mabingwa kabisa wa ligi. Yani kama ikitokea wasipokuwa mabingwa, kusema kweli mpira hujawatendea haki Simba msimu huu.
Sawa, hapo hapo Salum Mnolela, binafsi natamani kujua endapo Simba watakosa sasa ubingwa, nani wa kunyooshewa kidole? Yani nani tumlaumu ama tuwapongeze pia wapinzani wao ambao ni Young Africans?
Hapana, nafikiri ni mwanzo mzuri na sisi tunakuwa kila mtu tumeona jitihada zao, tumeona mapambano yao, ila ni issue tu ya bahati na kwa ijawa upande wao. Pia tutabidi tutawapongeza wapinzani wao Young Africa kwa wao kuchukua ubingwa na Simba hii iliyokuwa bora. Unajua kwa sasa Simba ni bora ukiwatazama kiuchezaji, usajili za wachezaji ambao wamezifanya tofauti na wapinzani wao Young Africa kwenye issue ya ubora. Yanga kidogo msimu huu wameshuka kidogo, hata wachezaji walikuwa nao sasa hivi sio bora sana kama misimu ya nyuma. Kwa hiyo kama Yanga nao wakifanikiwa kuchukua ubingwa wakiwa na timu ya namna hii ambayo imeshuka uwezo, watakuwa na wao wamepambana sana. Umeelewa vizuri, ndio maana nasema tutawapongeza kwa kupambana. Umeelewa? Lakini issue ya quality ya wachezaji, timu bora, wana uchezaji mzuri, kocha bora, unaona kabisa Simba Sports Club wanastahili. Yaani wanastahili kabisa. Kwangu mimi naona sisi tushaongea mara nyingi wakati Yanga wana ubora. Tushasema Yanga bora, lakini kwa simu hii Simba nafikiri itabidi wajilaumu sana sana wakikosa ubingwa.
Na ulisema kabisa ikitokea ligi imeanza hivi sasa Simba ni bingwa kabla ya mechi 15 kumalizika.
Ikitokea sasa hivi ligi ndio imeanza tena 0-0.
Haina kusajili.
Simba bingwa mapema.
Kwa nini unaamini hilo?
Quality walikuwa nao, wana ubora sana, wana timu bora, wana timu nzuri sana sana.
Sawa, tukija kwenye kikosi cha Yanga Afrika natamani tukijadili pia, pengine unaona nini ambacho kimepungua kwa hii Yanga ya msimu na ile ambayo imepita msimu uliopita. Nini ambacho kimepungua? Kwa sababu kitazama kina Pacome walikuwepo msimu uliopita na walifanya vizuri, si ndio? Kina Maxim pia. Sasa nini ambacho kimebadilika kwa namna ambavyo unaona?
Wachezaji wamechoka, asilimia kubwa wachezaji ni wale wale, wameshachoka sasa hivi, wanafatiki, wamecheza sana misimu mingi mfululizo, na wale wachezaji waliotarajiwa kuja kuongeza nguvu kwenye timu Wameshindwa kuongeza nguvu. So wanasajili kina Doumbia, sijakuwa Celestini, wote ambao wameletwa letwa kina Kouma, wote wameshindwa kuingia kwenye timu moja kwa moja. Kwa hiyo hao pia ndio watu waliosababisha timu yao sasa hivi kushuka, kwa sababu Yanga waliwasajili ili waje kuongeza nguvu. Sasa hawajaja kuongeza kitu. Kwa hiyo imebidi watumike wale wale wachezaji wa siku zote, na tayari ilishaonekana wameshachoka, uwezo wao umeishia hapo. Kwa hiyo ilibidi watu waje wawapushi. Sasa waliokuja wameshindwa kupushi. Kwa hiyo timu watu wanafatiki
Kwa tafsiri ya kawaida, usajili wa dirisha kubwa ndio umeifelisha hii Yanga.
Kabisa. Usajili pia umewafelisha. Selection ya makocha pia ambao wameifanya kwa msimu huu pia imewafelisha. Kwa hiyo wamefeli cha kwanza kwenye sajili, wakafeli cha pili kwenye selection ya makocha. Wamechukua makocha ambao hawana uwezo, wamechukua wachezaji wengi ambao hawana uwezo kama wale ambao walikuwa wanawachukua. Kwa hiyo kwenye eneo hili hapa uongozi wa Young Africa lazima waingie kwenye lawama moja kwa moja ya kufelisha usajili, ya kufelisha pia sajili ya kocha. Kwenye eneo hili wamefeli, kuelekea msimu ujao inabidi wajipange, waangalie wanafanyaje.
Mnolela, nataka unitajie top 4 ya vilabu vinne bora ambavyo mnaviona, kwa maana bingwa, nafasi ya pili hadi ya nne.
Msimu huu bingwa Simba.
Msimu huu bingwa
Simba, wa pili Yanga, watatu Azam, wanne Singida.
Simba msimu huu ni bingwa.
Simba bingwa.
Hicho ndicho ambacho unakiona. Sawa, tuje kwenye swala la uwanja. Ajenda hivi sasa ni swala la uwanja. Yanga ametuahidi uwanja unaanza, lakini watu kila tukipita pale maeneo ya Jangwani hali ni ile ile. Pengine kwa peupe, pengine kwa namna ambavyo wewe unalitazama ili sakata, unaona kweli kuna uwanja utajengwa na hizi dalili za mvua ambazo zimeanza au ndio kikwazo?
Kwa msimu huu, kwa miaka hii minne ya uongozi huu uliokuwepo madarakani, hilo limepita. Sioni iko kiwanja.
Uoni kiwanja?
Kwenye ahadi zao ilikuwa moja ni kujenga kiwanja, tayari hawajaitimiza, yani haijatimia. Kwa hiyo labda kuelekea miaka mingine hiyo. Lakini kwa mwaka huu nafikiri ahadi hiyo haijatimia, kiwanja hatujakiona na watu wanaelekea kwenye uchaguzi kesho kutwa hapo, tayari hilo wamefeli. Sasa kuna watu wanahoji kwa nini hakijajengwa kiwanja, na tuliambiwa kwenye ahadi kwamba kuna watajenga kiwanja, lakini
Ni atawajibu nini kwenye mkutano bali?
Kiwanja hakijajengwa. Naona watu wanashambuliwa sana ambao wanahoji. Sasa mimi nashindwa kuelewa. Hawa watu wanahoji vitu vya maana kabisa vya msingi kwa ajili ya maendeleo ya timu. Kwa nini watu wanawashambulia? Alafu wanawashambulia ni hao hao watu wa Young Africa. Hawa watu kwa sababu huyu anayehoji ni mtu anatakia mema timu. Si ndio bwana kiongozi, ulituambia utatujengea uwanja, hujatujengea, why? Na kwa nini tukuchague kuelekea uchaguzi ujao, tukuchague kwa sababu gani na kiwanja sisi hatujapata? Sasa hawa ambao wanamtetea kiongozi alafu wanawasema vibaya wenzao, mimi shida yangu ndo ipo kwao. Wao wana maslahi gani ambao wanayapata ambao wanafanya wenzao hata mtu anayehoji asisikilizwe? Juzi tuliona dada alienda pale kiwanjani akarekodi akanasa kiwanja hatukioni, angalia the way ambavyo ameshambuliwa. Na ukiwa na akili unaona kabisa huyu alikuwa anauliza kitu cha maana kabisa. Sasa mimi wasiwasi wangu ni kwa hawa watu ambao mtu yeyote anayehoji wanamshambulia. Why uoji sijui nini kuna nini? Yani wao wana maslahi gani na kwa nini wanatetea? Na wakati kiwanja kweli hakipo, na wao kama kweli wanaipenda timu ilitakiwa ndio watu wa kwanza kuhoji. Umeelewa vizuri? Mtu yoyote anayehoji ukweli kuhusu timu ndo anaipenda timu kuliko yule ambaye anataka kuficha ukweli. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo mimi kwangu kabisa haiwezekani mimi Yusufu eti ukaja kwenye uchaguzi nikuchague tena kwa sababu umekuwa bingwa tu, umemfunga mtani, sijui umechukua CRDB. Hivi vitu hata viongozi waliopita walikuwa wanavifanya. Yani hakuna, yani Simba na Yanga kwa mfano ukiwa kiongozi ukichukua ubingwa sijui ukifanya nini, iko sio kitu kipya. Njoo na kitu kipya. Kitu kipya ndio watu ulisema utajenga uwanja. Jenga uwanja, iko ndo kitu kipya ambacho watu watasema yes, wewe ulikuwa leo hii labda hayupo kwenye uongozi. Akaja mtu baadaye akajenga kiwanja. Unafikiri atakumbukwa kwamba bwana, yani ile kwamba da kulikuwa kuna rais kiongozi huyu alipitaga tulichukua ubingwa? Kuna atakumbukwa yule bwana alitujengea uwanja hapa. Umeelewa vizuri? Kwa Kwa mfano mimi nakupa, umeona sasa hivi Jayrutty watu wanavyomuimba, wanavyomzungumza kwa kaja kuleta basi tu hilo. Kwa sababu umeleta kitu cha tofauti. Umeelewa vizuri? Ndio iko watu wanachotaka kukiona sasa hivi, lete kitu cha tofauti. Ubingwa sijui kumfunga mtani, sijui watu wameshazoea. Shushia watu kiwanja pale, watu watakuheshimu milele na milele. Sisi tunaongea hivi tutachukiwa na nini sasa, wengine kina kidonge kichungu, lakini dawa sisi tunatoa dawa tu hapa. Tutatoa darasa, mtu ukitaka kuelewa elewa, utaki shauri yako. Umeelewa vizuri? Kwa sababu kikijengwa kiwanja pale itakuwa pia ni mafanikio hata kwako wewe kiongozi. Yaani hata siku kwa mfano utaandikwa kwenye vitabu, yani utakuwa umemaliza.
Utaandikwa kwenye vitabu vya kumbukumbu.
Yaani hata leo sisi tungeongea nini kama kiwanja kipo? Tungekuwa kukusifia tu saizi. Lakini kuelekea uchaguzi ujao watu watakuwa na maswali ya kukuuliza. Ulisema utaahidi kiwanja, hujajenga kiwanja. Umeelewa vizuri? Manake mpaka hapo hujasema ukweli kama kiongozi. Katika ahadi zako umefeli pale. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ungejenga kiwanja usingekuwa na maswali. Kwa hiyo mimi kwangu ni wale watu wanaohoji kuhusu kiwanja wani wako sahihi, alafu wasikilizwe wanahoja.
Wewe unawatetea wako sahihi.
Kwani kweli hatuoni kama wanahoja? Sasa mtu kutokana tu na maslahi yao, watu wachache tu wanataka kuwashambulia, kutoa maneno makali juu yao kwa sababu wao wanapata maslahi kidogo. Umeelewa? Wanajiangalia wao, hawaangalii wenzao, hawaangalii watu wengi, hawaangalii maslahi ya timu. Umeelewa vizuri Yusuf? Hivi kweli wewe mtu anauliza swala la kiwanja ni kitu cha maendeleo cha timu, wewe unamuona huyo mtu mbaya? Unamuona huyo mtu hafai? Hasa hapo asiofaa yule anayeuliza kitu cha maendeleo ya timu, au wewe ambaye hutaki mtu aulize kitu cha maendeleo ya timu unamzuia nani hapo? Mtu ambaye itakima naniliu mema timu, ukiuliza si wewe ambaye hutaki mtu aulizie kitu cha maendeleo na timu? Basi watu waacheni waulize ili wasioje hawa watu wakae kimya, wajengeeni kiwanja basi.
Ili mwafunge midomo.
Basi ndio kinachotakiwa saizi, jengeni kiwanja.
Mnolela, kwa kumalizia, elekea kwenye dirisha kubwa la usajili, pengine kuna taarifa za usajili ambazo uko nazo nataka unipe, lakini pia swali langu la mwisho sasa kwako, nataka upitishe panga la wachezaji watano pale Simba, yani hao wewe bila kuangalia usoni, hawa bana watufai, alafu pia upitishe panga la wachezaji watano pale kwenye klabu ya Yanga.
Na Yanga
Tuanze na
wa kigeni au wote?
jumla, yani wewe sasa, mimi nakupa uhuru.
Hasa jumla na kusaidia nitawakata wengi wazawa.
Wazawa wa kigeni.
Na hapo sasa ndio utapata unachotaka.
Haya, nipe.
Wa kigeni kwa Simba Naby Keita.
Kamara, Nabi Kamara.
Nabi Kamara, let Keita.
Ndio.
Nabi Kamara. Golikipa Kasari, walete kipa mwingine. Jonathan Sowah
Aondoke watatu.
watatu, si ndio? Watatu Soa, Kante,
Wanne.
Neo Maema
Neo Maema watano.
watano.
Hao ndio wachezaji ambao wewe hauoni kabisa kama wataongeza chochote.
Asi wewe yani umeniambia nikate watano ndo hao, ila ungeniambia mimi ningekata wanne, yani Maema ningemwacha huku ndani. Kwa sababu si umetaka idadi ya watano na mimi sina haja kwa sababu naweza kukata. Nimekata.
Loemba vipi?
Ah, yule mtaalamu sana. Mimi bwana wewe namuelewa, sasa sijajua labda tu na mahaba naye ama vipi.
Tukija kwa Yanga wachezaji watano.
Yanga wachezaji watano. Wa kwanza ningemkata Kouma.
Moja.
Ningekata Kouma, si ndio nimeshamtaja?
Badala wa Azizi huyo.
Ningemkata Dube, anakosa sana magoli.
Dube angeondoka. Kwa hiyo wewe ushachoka kukosa kosa.
Hamna mshambuliaji wa namna ile. Dube ningemkata Yanga wachezaji wao nani mwingine tukumbushane sasa, sio fulani yani unasema Yanga nani, Asinki beki ule Asinki watatu.
Watatu. Hamed Damaro.
Damaro sasa mzawa
Ya Damaro mzawa, kwa hiyo anabaki.
anatambulika kama mzawa huyo. Ningekata na Depu namkubali, ndio maana siwezi kukata Boka kwa sababu yupo Zimbwe, ningempunguza tu Boka acheze Zimbwe, nimtafutie na mzawa mmoja.
Boka angeondoka.
Sasa si Zimbwe yupo, ningemtafutia na mzawa ili mzawa msaidie Zimbwe kwa ajili ya nafasi.